Mheshimiwa.
Mazungumzo ya ovyo tu, lakini ninyi mkayasemee. Mheshimiwa amezungumza hapa kuhusu la elimu. Nisingependa kulizungumza hapa kwa sababu makamu wa rais wa World Bank alikuja hapa mwaka jana. Kwa hiyo wanatoa pesa wakijua sisi Tanzania tuna misimamo gani na tunafanya nini. Kwa hiyo hawa wengine ni wapiga kelele tu, wengine muwe msiwajibu, muwe mnawaignore, kwa sababu watu wa namna hiyo hawaishi duniani. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza, kafanye kazi kule, kuna challenge nyingi na ziko katika maeneo yote, lakini pia kuna miradi mingi ambayo huwa wana wa frustrate wawekezaji, mara kibali cha NEMC, mara nini, anazungushwa and so on. Sasa kayasimamie hayo. Hatuhitaji wawekezaji wafanye ya ovyo, lakini pia tunawahitaji wawekezaji kwa ajili ya serikali kukusanya mapato, lakini pia ku create employment kwa wafanyakazi wetu. Kwa hiyo haya yote kaya balance, lakini pia katika swala la muungano, na wewe kwa sababu ni wa hapa hapa Dar es Salaam, una harufu ya bara na ya Zanzibar, kwa hiyo ni rahisi kuyasimamia haya kwa uzuri zaidi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, umezungumza vizuri hapa kwamba wewe huna nyota hata moja. Hivi vyombo vya ulinzi na usalama vina namna yake ya kuviendesha. Ndio maana Waziri Mwinyi amekaa sana Wizara ya Ulinzi. Huweza akasimama hapo mbele akawatukana mabrigedia hao. Anajua namna ya kuoperate. Sasa katumie mbinu hizo hizo. Na ndio